Endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kujitolea kuhakikisha kwamba mradi huu tunauhitaji. Na tunauhitaji kwa sababu Wazanzibari wengi wanasubiri masoko haya yamalizike ili waweze kuyatumia. Ukiangalia namba kama ambavyo amesema wenzangu hapa, tumepewa namba pale Kwerekwe, tumepewa namba pale Jumbi, tumepewa namba na hapa. Wote ni Wazanzibari ambao wanahitaji huduma ya masoko haya. Kwa hiyo lazima tuwe na juhudi za maksudi kuhakikisha kwamba tunazikamilisha, lakini pia kuona kwamba masoko haya sasa yanakuwa kwenye kiwango kile ambacho tumekikusudia, na kazi hii ifanyike kwa haraka na kwa umakini mkubwa. Katika kipindi hichi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili niliseme, kwenye mkoa wetu wa Mjini Magharibi tuna changamoto kidogo kwa sababu tuna miradi mingi ambayo tunaitekeleza. Saa nyingine unakuta kuna mabarabara yale tunatengeneza, watu wanalazimika kidogo kupata foleni kidogo. Lazima tunawaomba sana wananchi wavumilie katika kipindi hichi, mambo mazuri yanakuja. Tunaamini wako wanaolipotosha hili, lakini kwambie na niwaambie Wazanzibari, sisi hatutarudi nyuma, tutaendelea kujenga miradi. Na lazima tumtie moyo Mheshimiwa Rais, sisi hatutorudi nyuma. Wao waache wakipata forum ya kusema waseme, sisi kazi inaendelea. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Waziri na wananchi wote kwa ujumla, niwaombe, kazi hii haitasimama, itaendelea. Tukimaliza mradi huu tunaendelea na huu, na hatusubiri tukamaliza na mengine inaendelea. Wanalalamika tukiwa hatujengi, wanasema tukijenga wanalalamika. Sasa hatujui wanacho kitaka nini. Mimi nadhani wapate siku waseme sisi tunahitaji kitu gani. Sisi tunajenga. Tunajenga uwanja mkubwa wa Amani, thamani yake itatolewa na sio siri, inajulikana, kubwa, wa kisasa, wa kileo, ambao usingetegemea katika kipindi hichi kwamba utajengwa. Lakini tunajenga barabara za mjini zote kwa kiwango kizuri sana. Wanalalamika, wanasema kwa nini tunavunja barabara, tungeenda kujenga barabara nyingine. Sisi tumeona tuvunje hizo ambazo tumeona na hatutarudi nyuma, tutajenga hizo mpaka tumalize. Sasa wao kama watapita kwingine, tukimaliza hiari zao, lakini hili tutalifanya. Niombe sana wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi na Wazanzibari kwa ujumla, na hata wageni wale ambao wanakuja katika kipindi hichi kidogo, naweza ukapata usumbufu kidogo, watu wako kazini, na kazi hii biidhnillah haitasimama. Niwahakikishie, serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi itaendelea kufanya kazi, na wenzetu wanaotudai ilani watatizama hiari zao, ikiwa watakwenda kufanya marekebisho tuongeze kidogo sawa, lakini naamini Dr. Hussein Mwinyi amedhihirisha kwamba anatosha kabisa, sio kwa hii mitano iliyopo na mitano ijayo biidhnillah. Niwaombe wananchi tulipokee hili katika kipindi hichi. Naweza ukapita barabara usizozoea kidogo, tuko kwenye ujenzi, na hii ni kipindi kifupi tu, tutamaliza, maisha yataendelea na wataenjoy sasa yale matunda ya Dr. Mwinyi aliyokuwa anayazungumza. Na kuombeni sana viongozi sote, wale wanasiasa mko hapa, lakini na wengine msiokuwa wanasiasa, tusilipotoshe hili jambo, tulieleze kwa uhalisia wake. Nia ni njema, hakuna mtu asingependa tuwe na barabara bora, hakuna mtu asingependa tuwe na masoko bora, hakuna mtu asingependa tuwe na vitu vingine bora. Na hii ndio ahadi ya Dr. Mwinyi. Tumuacheni Dr. Mwinyi atekeleze ahadi zake, tusilalamike.